Naitwa Ezekiel Ngasa.
Wewe ni shabiki wa Simba wa Yanga?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Wa Simba.
Eh.
Kwa tukio jana limekuhusu kabisa.
Limenihusu tena, limenihusu vishenzi.
Tukio jana lote kwa ujumla umelionaje na umelipenda kwa kiasi gani?
Nimefurahi.
Right.
Limeenda vizuri. Tuwatazama wachezaji wetu wako vizuri.
Tukio gani ambalo kwako limekufurahisha sana kwa siku ya jana?
Mimi tukio lilonifurahisha jana la Mbosso kuingia na zile gari tatu za mazombi.
Lakini anasema kwamba ile imeigwa kwenye movie ya Mad Max.
Kumbe ulikuwepo.
Sasa hamuoni kama mmeiga ubunifu wa watu?
Kuiga ni lazima. Hakuna kitu ambacho utakachokifanya wewe duniani hapa mwenzako ambaye hajakifanya. Wewe utaona kwamba yeye mtindo wangu mpya, kumbe unakuta ukuta mwenzako kashaufanya saa uziko.
Kwenye mechi ya jana yote, mechi ya dhidi ya Gor Mahia umeitazama kwa jicho la makini kabisa nafikiri.
Dakika zote 90.
Umeangalia. Mchezaji gani ambaye jana amekuwa performance ambayo ulikuwa unatarajia?
Kwa mchezo wa jana siwezi kukosoa na wala siwezi kusupport kutokana na kwamba mchezaji alikuwa anacheza kwa muda mchache, ni dakika 10 unatoka na ingia mwingine, dakika 10 anatoka na ingia mwingine. Ila wapo wachezaji wenye matumaini, kwa mfano Mahema, yule nani Kamara, na huyu beki huyu nani huyu Msauzi huyu
Shine. Jana ungeamua mpe man of the match ungemtoa nani?
beki
Shine. Ameokoa hatari nyingi sana.
Ameokoa. Kuna mpira mmoja aliuchukua, mimi nilikuwa nishashika mikono kichwani kwamba nyumba tayari imeungua hiyo.
Kwa kuelekea tarehe 16 pia atafanya kazi hiyo naamini.
Kazi atafanya kazi zaidi ya hiyo hapo. Zaidi ya hiyo hapo. Si wenyewe tunawasubiria waje, wao si wana uhakika.
Kwenye sajili mpya ambazo zimesajiliwa, sajili gani ambayo jana imekupendeza zaidi?
Yaani kwa wote wako vizuri. Wote wako vizuri.
Soa,
Soa yuko vizuri, huyu nani wanamuita huyu nani huyu hapa Gomez, Selemani Mwalimu yuko vizuri.
Kamara, bwana mdogo
Ila kwa jana tu kusema alizingua zingua kutokana kwamba juzi alicheza kwa nguvu sana timu ya taifa.
Anthony Mligo naye namchukuliaje?
Yuko vizuri.
Mzuri.
Huyu nani huyu hapa huyu namba nani huyu Morisi na wenyewe yuko vizuri.
Morris Abraham. Alipiga shuti kali jana, golikipa likamshinda ile.
Angekufa yule golikipa.
Kweli.
Sema alikuwa mbali kidogo.
So hao wanamtabiria magoli mangapi kuelekea msimu ujao?
Kwa msimu huu Soa zimepungua sana 25.
25.
25.
Yaani umeangalia kitu gani mpaka unasema 25?
Ana walishaji wazuri wa kumtengezea nafasi. Ya maana yule ni mtu mzuri, anasubiria kufanyiwa hivi. Weka pale.
Pengo la Shabalala linaonekana bado lipo.
Hakuna pengo pale, labda la kwangu ndo linaonekanika, lakini Shabalala hana pengo pale.
Kuelekea tarehe 16 nawaambia nini watani sasa?
Atakaye kwenda kucheza kwa yule namba ya yule dogo yule nani wanamuita yule wa kupaka paka madude yule, ajipange.
Pale.
Kula mna njia.
Kesho Yanga nao kwenye tukio lao. Tukio gani ambao wewe unahisi kama wao kiliga nao pia itapendeza zaidi?
Wale. Siwezi kuwatabiria wataiga tukio gani, waweza na wenyewe wakamkodi nani, watajua wenyewe. Ile shughuli yetu si ishaisha.
Watafanya vizuri zaidi. Vipi kama wakifanya vizuri zaidi yenu?
Itapendeza zaidi na sisi tutajitahidi mwakani tuwazidi tena.
Nyinyi ndio waanzilishi wa haya matukio yake.
Sisi ndo waanzilishi wa haya matukio, wametufuata.
Kwa nyinyi kama
Walikuwa hawana siku ya mwananchi, Simba ndo wa kwanza, na wenyewe wakaona kumbe huku inapendeza.
kwa nyinyi ndio baba wao.
Na wenyewe wakaingia kwenye mfumo huo huo. Tutakuwa tunazidiana matukio tu.
Mechi tarehe 16 ambayo tunaitazama kwa jicho la kipekee zaidi kwamba ni mechi ya Ngao ya Jamii na utakutana na mtani. Kwa kikosi chako ambacho jana jinsi ambavyo kimecheza, unatarajia utapata ushindi kweli mbele ya mtani?
Pale ushindi upo, yaani wao wakishinda ni sare.
Sare. Lakini wale ambao waliwafunga msimu uliopita pia bado wapo, akina Pacome, akina Mzize. Hauogopi?
Sawa, siwezi kumuogopa. Siwezi kuwaogopa wale. Siwezi kuwaogopa.
Kuna watu pale wameondoka kwenye eneo la kiungo kama Ngoma na pale ameondoka, nafasi yake imechukuliwa na viungo ambao wako pale kina Nabi Kamara. Unaona kuna pengo lake bado linaonekana?
Pengo la Ngoma alionekanika, hamna pengo pale.
Linaonekana.
Maana alokuja yule Nabi kama yule ni zaidi ya Ngoma.
Huoni kama Nabi Kamara ana mbwembwe nyingi kama Deborah Fernandez hivi?
Ni vitu vya kurekebishwa tu. Pale siku na mwalimu atakaa naye chini, atamwambia bana, hii ni dabi, mimi nishakufa mara mbili hapa.
Mara tano sio mara.
Kwa kocha mara tatu, nishakufa mara tatu hapa. Kwa hiyo hapa inabidi usinitie aibu hapa, nataka nifute uteja.
Kocha Fadlu unamwamini kabisa kuelekea kwenye.
Yule mwalimu sawa.
Vipi kama msimu huu pia akitoka patupu utamuonaje?
Tutaendelea kumwamini.
Unataka kumwamini.
Endelea kumwamini.
Simba mmekuwa mnatoa pressure sana kwa walimu wakifanya vibaya.
Sasa hivi tuna uvumilivu. Sio unaona sasa hivi katoboa msimu na msimu mwingine hapa anautoboa tena.
Kwa msimu huu sasa mjengi timu.
Hatujengi timu, tunashindana na watu.
Kwa siku jana jambo gani ambalo umeona kwa kweli halijaenda vizuri unatamani msimu ujao lirekebishwe? Kwenye tamasha zima la Simba Day.
Mimi kwangu naona mbona imeenda sawa yote.
Sawa. MC uliwaelewa walichokuwa wanakifanya?
Nimewaelewa maana wao wenyewe wameamka asubuhi akaamua nenda kufanya hiki. Huwezi kumpangia mtu bwana ukafanye, kashaamua mwenyewe bwana leo nenda kufanya hivi.
Tunashukuru bwana.
Haya, asanteni.